Bwana ametenda, atatenda na anaendelea kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ningetaka tuangalie hayo maandiko kwa haraka, tutasoma yote mpaka mstari wa 12 na Bwana ataweza kutubariki. Siyahubiri yale, nitafundisha kitu kingine tofauti, but this is one scripture that we have to read because it builds a foundation of what the Lord has spoken to us na what the Lord is going to do to us this year. Bwana asifiwe. Sifiwe Yesu.
Amen.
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 And you better be attentive and be ready to experience the move of God in your personal life, at your place of work, and also in this church. Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema hivi, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Bible inasema paza sauti yako kwa kuimba. Alafu inaendelea kusema, tusome kwa pamoja, piga kelele wewe usiyekuwa na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliolewa, asema Bwana. Mstari wa pili, Biblia inasema panua mahali pa hema yako. Nani anapanua? Nani anapanua? Nani anapanua? Ni pastor? Ni mbingu? Ni Yesu? Ni nani anapanua? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mimi. Amen. Alafu inaendelea kusema na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Sasa sema yangu. Sema yangu. So tupanue, tuanze tena mstari wa pili. You personalize it. You personalize it. Are we together? Panua mahali pa hema, ama nitapanua mahali pa hema na wayatandaze mapazia ya maskani, usiwakataze. Biblia inasema ongeza urefu wa kamba zangu ama zako, vikaze vikingi vya hema. Alafu mstari wa tatu Biblia inasema hivi, kwa maana utaenea upande wa kulia. Sema nitaenea upande wa kulia. Nasikia kuna kelele nyingi, tusimame kwa miguu yetu. Just stand. Because sometimes the enemy is so cunning. Kazi ya shetani ni tatu, anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Na si umekuja kanisani? Why should your attention be stolen by the enemy? Why? Why? Why should you concentrate elsewhere and you are in the church? Sio ni pepo. Sio ni pepo. Yaani uko hapa church na bado una concentrate na nyumba yako. Leave it. Leave it. Shake your neighbor, tell your neighbor, leave that one. Come here. Please come here. I'm saying shake. I'm saying shake. Shake your neighbor. Some demons must be shaken. Shake him. Mwambie, come here. And Father, I command every demon of confusion that comes to steal, to kill, and to destroy, and especially our concentration. I adjure you, enemy, you have no place in this place. And you have no portion in our minds. And I command you right now, in the name of Jesus, out of our lives, out of our minds. You will not steal our concentration. In the mighty name of Jesus, get out, devil. Get out and never come again. In Jesus' name. Tuseme, Bible inasema kwa maana utaenea upande wa na utaenea upande wa
Kulia kushoto,
na wazao wako watawamiliki mataifa.
mataifa.
Let me tell you, it's not only about you, but even your generation.
Amen.
God is going to do something spectacular in our lives that will affect even our generation. Yes. Watoto wetu hawatahangaika kama tulivyohangaika. That's what I mean. Miaka yetu yote ni kukomboa nyumba, kulipa rent, kulipa rent. Watoto wetu wata own hizo manyumba. That's what I mean.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's what I mean.
Amen.
Kwani hao tunalipanga si ni watu? Walizaliwa na mama na baba na walikuja Nairobi, hata wengine kutembea kutoka kwao wakatembea, na leo hatembeangi, anaendanga akiendeshwa. And they own properties here in Nairobi. Nobody came to Nairobi with anything.
Yes.
Nobody.
Yes.
They all came just like you came.
Yes.
And they owned the property. And some of them are even not born again. You are a child of God, born again. May the Lord give you what is yours.
Amen.
As you prepare yourself, may the Lord make you an owner.
Yes.
Mungu akufanye mumiliki.
Yes.
Sema amen kama unamaanisha. Ama mnaona haiwezekani?
Inawezekana.
Mimi sijakuja kufanya michezo mimi. Michezo niliacha tarehe 4. Kuanzia tarehe 5 na kuendelea mpaka leo mimi sina michezo na sina michezo tena. I mean what I want, what I'm saying. I mean every single word that is coming out of my mouth. May the Lord make you a owner of properties.
Amen. Yes.
It is possible.
Yes.
It is possible.
Yes.
And I declare them to start coming.
Yes.
The strongholds that have been standing against you to block you not to become an owner of property, I break them down. I pull them down.
Yes.
And I destroy them. And I pray that God will prepare your heart and mind, and you become an owner of properties.
Amen.
This year, let it be your year in the name of Jesus. Own businesses.
Yes.
Own businesses. Start employing people.
Yes.
You have been employed for so long. May the Lord cause a turnaround and make you an employer instead of an employee. And make you a landlord instead of a tenant. The Lord is able to cause a turnaround. Anainua wajane kutoka mavumbini, anawaketisha kukaa pamoja na watawala. Oh, anainua mayatima maskini kutoka mavumbini, anawapandisha kuwaketisha na watawala wa dunia hii. May it be your portion today in the name of Jesus.
Amen.
Receive it. Just lift up your hands and say, I receive it.
I receive it.
That dream that you have been dreaming, that vision that God showed you long time ago, and you are almost burning out, you are almost karibu unaisha, karibu unachoka, karibu hata matumaini imekatika. Oh, hiyo ndoto Mungu alikupatia miaka mingi ambayo ilipita na ukaiandika, and it has never been actualized, haijawahi timia. The Lord is saying, this is your year.
Yes.
I'll make it come to pass in 2026. I'm giving it out to you. Ninakupa wewe katika jina la Yesu. Sema na I receive it.
I receive it.
Hata watoto wetu Bwana atawafanya wakuu katika dunia hii.
Yes.
Yes, you start preparing your children to take over, to become governors. Governor Meshach, Senator Victor, Woman Rep Esther, Member of Parliament Johnny.
Yes.
Kwani haiwezekani hiyo?
Inawezekana.
Kwani hao si watu?
Ni watu.
Na sisi?
Ni watu pia.
In fact, sisi ni watu watoto wa Mungu. You can. Oh yes, you can. Si Bible imesema na wazao wako watawamiliki mataifa.
Yes.
I want you to lift up your hand and in 1 or 2 minutes just pray for your children. Wherever your children you want them to go, wamiliki hiyo mataifa, to become CEOs, directors, managers, and owners of companies, and parliamentarians, and even president and cabinet secretaries. Just pray for them. I'm saying you are praying for your children. Don't pray for mine, I'll pray for mine.
Ombea watoto wako kama Mungu amekujalia kuwa na watoto. Position them in places of authority. Waweke mahali pa mamlaka, waweke mahali pa utawala, waweke mahali pa uongozi katika njia ya maombi. Inua sauti yako mbele zake Bwana. Kama una watoto wakabidhi pale mahali ambako wata influence. I can't hear anyone praying. Just lift up your hands. Yes, God is willing to give them the nations. Mungu anataka awakabidhi mataifa wamiliki. Waweke pale mahali wanakostahili kuwa. Sio mahali pa kung'ang'ana, sio mahali pa kuteseka, sio mahali pa kudhulumiwa na kuajiriwa tu. Oh, wacha Bwana akabadilishe wakawe pia ni waajiri, wakamiliki mali na vitu, wakamiliki makampuni, wakakuwa wakubwa katika dunia hii, wakamiliki mataifa kama asemavyo Bwana katika jina la Yesu. Lord, I place my children in places of authority, in position of influence. I place them there. I place them there in a position of authority, in a position of influence. Ninawaweka pale katika jina la Yesu kwa njia ya maombi siku hii. I commit them there. I position them there. They will not suffer, but they will influence their generations in the name of Jesus. Say amen. Bible imesema hao watoto wetu wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na Twende mstari wa 4.
watu.
Don't miss any point. Be very careful. Bwana ananena na wewe, anakuambia usiogope. Kuna kila njia ya kukufanya uogope, but the Lord is saying to us, usiogope maana hutatahayarika. You will not be ashamed. Wala usifadhaike maana hutaaibishwa.
Kwa kuwa
Koja. Mungu wetu hajui kuaibisha. Na mimi naomba mwaka huu si mwaka wetu wa aibu, ni mwaka wetu wa heshima. Mungu atatuheshimisha mbele za watu. Sijui kama mnanisikiliza vile nasema.
Yes.
May the Lord make you a honor before men.
Yes.
May the Lord honor you before men.
Yes.
Bible inasema usiogope kwa maana hutatahayarika. You will not be ashamed. Usifadhaike maana Mungu hatakuaibisha, hatakubali aibu ikukaribie. Utaiona bali haitabisha mlango wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bible inasema kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, utaisahau kabisa. Kuna magonjwa fulani yanayoleta aibu na yametufanyia aibu miaka nyingi, but the Lord is removing all of them in our bodies now, and the Lord is making our future free from sickness and diseases in the name of Jesus. Kuna aibu tumebebana nazo muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. But the Lord is going to do a miracle and wipe out hiyo aibu ambayo umebebana nayo muda mrefu, na anakupa wimbo mpya na ushindi mkubwa. Na ndiyo maana anasema nasi usiogope, ni yeye anayefanya, si mtu, ni Bwana.
Amen.
Tuendelee kusoma. Biblia inasema pia masuto ya ujane wako hutayakumbuka tena.
Tena.
Majuto ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kuna vitu Mungu ana erase. Kuerase ni kufuta, ni kufuta katika medulla oblongata yetu. Amen. Kuna mambo ambao tukiyafikiria tunainamisha kichwa kwa aibu, lakini Bwana anayafuta kabisa.
Yes.
Kama vile alifuta nyumba za nyasi kwetu.
Never again kwetu kutawahi jengwa nyumba ya nyasi kwa jina la Yesu. Nani mwingine ambao kwao nyumba ya nyasi zilifutwa? Kwani hakukuwa nyumba ya nyasi? Pastor, ilikuwa? Na iko? Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kama ulivyofuta nyumba za nyasi na za udongo kwetu, futa aibu yangu na masuto yangu na mahangaiko yangu na mambo yanayonisumbua yasiwahi onekana tena, nisiwahi yakumbuka tena siku za maisha yangu, kwa jina la Yesu sema amen. Even today I don't imagine vile nilikuwa nalala nyumba ya nyasi. I don't imagine. Na sitawahi. Hallelujah. Yes. Yes. Kimeta, hautawahi rudi tena, hautawahi tena rudi kijijini. Utakaa katika nyumba za mkubwa, sio nyumba za mabati. May God give you that place and expand your territory. Expanding kanyumba ya single room, si ni kukupatia double room. Kwani expansion ni nini? Expanding double room, si ni kukupatia bedroom. Na kama uko na bedroom, God is going to expand you to another 2 or 3 bedrooms. May you receive it in Jesus' name. The next verse. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. I don't know whether you know the weight of that single sentence. Sijui kama unajua. Muumba wako ni mume wako. Ni mume wako. Husband means provider, protector, the source. If you don't know, ask anyone who has never been married. They are missing something great. Lakini yule ambaye ameolewa, hata kama saa ingine kwa sababu bwana yake hajaokoka anamtandikanga makofi, saa ingine inakuanga hivyo, anasemanga sitoki, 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 niache mume wangu niende wapi? Sitoki. Nakaa tu hapo. Amen. Sasa Bwana Mungu wetu ndiye mume wetu. He is our husband. He provides to us. Yes. He provides. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wangu ama wako. Bwana asifiwe. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Tusonge. Maana Bwana amekuita. Tuseme kama aliangalia vile ambavyo umehuzunishwa katika rohoni mwako, umefukuzwa usiku, ukahuzunika, utalala wapi? Akaangalia kilio ambacho umelia, umebebana na watoto wawili na mfuko umevuta, you are hopeless, you are feeling used and misused and you have no future. Na ameona mahangaiko yako na amekuhurumia na amekuita. Bwana asifiwe. Kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, amekuita. Bwana asifiwe. Kama mke wa wakati wa ujana atupwapo. Bwana asifiwe. Asema Mungu wako. Hey.
Wewe ambao umekataliwa siku nyingi, the Lord is reviving your hope and calling you back to himself in the name of Jesus. Sikiliza, ni kwa kitambo kidogo Bwana anasema amekuacha. Ni kwa kitambo kidogo Bwana amesema amekuacha. Nimekuacha tu kwa kitambo. Hiyo kilio umekuwa ukilia, kuteseka umekuwa ukiteseka, ni kwa kitambo kidogo. Lakini Bwana anasema, lakini kwa rehema nyingi nitakurudisha. Bwana asifiwe. The Lord is coming to us with great mercies. Na huu ni mwaka wa kuonewa rehema na Mungu. Sisi ambao tumeachwa siku nyingi, Bwana anasema huu ni mwaka wa kutuonea rehema. May you experience the mercies of God in your life in 2026 in the name of Jesus. Verse 8. Kwa ghadhabu ifurikayo nilikuficha uso wangu dakika ngapi? Imagine hiyo kilio umekuwa ukilia ni dakika ngapi mbele za Bwana? Moja. Lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu. Brethren, what the Lord is about to do in our lives is irrevocable. It is irreversible. Bwana asifiwe. Kile ambacho Bwana anaenda kufanya katika maisha yetu hakina majuto na hakitatolewa na hakitaondolewa kwetu tena. It shall be permanent. It shall be permanent. Pastor Nicholas, uko wapi? Shika mic. What the Lord is about to do in my life, it shall be permanent. Shika network haraka haraka ndugu yangu, shika haraka. Hallelujah. What the Lord is about to do in my life, it shall be It shall be It shall be Turn to your neighbor, tell your neighbor what the Lord is about to do in my life, it shall be Alafu tuendelee wimbo.
permanent. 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 It shall be permanent. It shall be permanent. What Lord has done for me, it shall be permanent. My blessings permanent.
Yes.
My children permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Permanent. It shall be permanent.
It shall be permanent. What the Lord has done to me, it shall be permanent.
Again.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done to me, it shall be permanent.
Hallelujah.
Amen.
Bible inasema lakini kwa fadhili za milele, sio za miaka 2, sio za miaka 3, ni za milele.
Yes. Hallelujah.
Kwa fadhili za milele.
Yes.
Come on, dear children of God. Bwana anatukujia kwa fadhili za milele, kwa fadhili za milele, kwa fadhili za milele.
Yes. Ndio.
Nitakurehemu.
Hallelujah.
Asema Bwana mkombozi wako.
Hallelujah. Yes. Mungu mwaminifu.
Kaa hapo tu. Kaa hapo tu, nikikuhitaji na kuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lift up your hands and say, my blessing, my favor, my miracle, my breakthrough, it shall be permanent.
My blessing, my favor, my miracle, my breakthrough, It shall be
It shall be permanent.
It shall be permanent.
It shall never be taken away.
Taken away.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh, hallelujah.
Amen.
Verse 9. Are we in verse 9 now? Kwa maana jambo hili ni limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Si unajua hiyo pressure umepitia, hiyo diabetes umepitia, hiyo kufungiwa nyumba umepitia, hiyo umasikini umepitia, hiyo magonjwa umepitia, hiyo kutoajiriwa umepitia, imekuwa kama maji ya Nuhu, ya gharika ya Nuhu imekuwa kama maji mengi, imekuzamisha. Imekubeba, imekuangusha, imekubingirisha, imekutesa, umekaa kama mtu wa kuchekelewa, imekuletea aibu na masononeko, umelia kila uchao, kila usiku na kila mchana. Oh, umekuwa kama maji ya Nuhu kwako. But guess what? The Lord is about to bring it to an end. And I am praying that that end begins now and going forward. In the name of Jesus.
Yes.
Mwisho wa kilio chako uanze sasa na kuendelea mbele.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana anasema, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala sitakukemea, asema Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Woo. Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Nyosha mikono yako kuwa na nafasi ya kushukuru Bwana. Fungua kinywa chako, ongea na Mungu. Mwongeleshe Mungu, mwambie ninakushukuru kwa rehema zako na kwa fadhili zako. Oh, inua sauti yako mbele za Bwana. Oh. Urashentelelelebo. Sitakuacha kama yatima, sitakuacha kama mjane, sitakukemea tena, sitakuonea hasira tena, sitakukatalia mbali tena, sitakusahau tena. Utakuwa mwana wangu, nitakuwa baba yako, nitakuwa mfariji wako, nitakuwa mtetezi wako aliye hai, nitakuwa mponyaji wako, nitakuwa mume wako, asema Bwana wa majeshi. Sitakuonea hasira tena, sitakukemea tena, sitaruhusu maji ya gharika yaje juu yako, sitakuzamisha tena, hautaona aibu tena, hautatahayaki tena, sitakuacha, asema Bwana. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Turudie tena, Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sitapungukiwa kitu. Hulaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu.
Sema hakika,
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nami
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sema hakika,
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani Inasema, oh, ameapa kwa jina lake ya kwamba hata kuonea hasira tena. Ameapa kwa jina lake kama alivyomwapia Nuhu ya kwamba hata kukemea tena. Atakuwa Mungu wako, atakuwa pamoja na wewe daima daima, asema Bwana. Verse 10. Bwana asifiwe. Biblia inasema maana milima itafanya nini? Itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana akurehemuye. Sema amen.
Amen.
The mercies of God, the faithfulness of God, the glory of God will never depart from you. Asema Bwana wa majeshi. Bwana anayeturehemu anasema utukufu wake, uwema wake na fadhili zake hazitaondolewa kwako. Agano lake la amani. And I can hear in my spirit, kuna watu leo na sasa hivi Bwana anafanya agano la amani na wao. Bwana anafanya agano la amani na wao. Bwana anafanya agano la amani na wao. Bwana anafanya agano la amani na watu hapa. Anasema agano lake la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana anayekurehemu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
May the Lord give you a covenant of peace that no one will ever break. This year, in the year and the years to come, may the Lord give you a covenant of peace that is unbreakable. In the name of Jesus. Some of you have never known peace. They have only known violence. They have only known confusion, disorderliness, disorganization. But the Lord is saying, I'm making with you today a covenant of peace. I hear in my spirit the Lord saying, I'm making with you a covenant of peace that will never be taken away juu ya maisha yako in the name of Jesus. Peace at your place of work, peace at your home, peace in school, peace in college, peace in your business, peace in everywhere you go. Bwana anafanya amani na wewe, amani na uzao wako, amani na watu wenu, amani na mwajiri wako, amani na marafiki, amani na maadui ambao haitaondolewa kwako milele, asema Bwana.
Oh Lord.
Bwana asifiwe. Mfalme wa amani anaweka amani, agano la amani na wewe uliyekuja katika ibada hii. May you start experiencing peace. There are some husbands that have never been born again and they have been a thorn in the flesh in your life. The Lord is saving them this year. The Lord is breaking the stubbornness ya mioyo yao and He is saving them this year in the name of Jesus.
Yes. Oh yes. Amen.
Some of you are coming from families ambayo imekuwa mwiba. Jamii yenu ambayo umetoka, mama, baba, ndugu zako, dada zako hawajakupa amani, wamekuwa kama mwiba unaodunga kila uchao kwa mwili wako. Wao wamekukoseshea amani, hata uendi nyumbani kwa sababu huko ni vita, vurugu, mabishano, ni faragha kila wakati. Lakini Bwana anasema mwaka huu ninafanya agano langu la amani na wewe.
Yes.
Bwana anafanya agano la amani na wewe, na hiyo amani haitaondolewa kamwe.
Yes. Mm.
Nyosha mikono yako, mwabudu Bwana, mwambie nipe agano la amani. Mwambie nipe agano la amani. Nyoshea Mungu mikono yako, mwambie natamani agano la amani likafanyike kwangu, agano la amani kokote niendako. As you make a covenant, you better be ready to Inua mikono yako. We are signing a covenant of peace with God. We are signing a covenant of peace with God. This year, kila moja kama uko na mikono na unaweza kuinua, inulia Bwana mikono yako and make a peace covenant with him. Mwambie Bwana, leo nakubalia tufanye na wewe agano la amani, kama usemavyo Bwana wangu na Mungu wangu, nifanyie agano la amani mahali pangu pa kazi, mahali pangu pa biashara, nifanyie agano la amani, nifanyie agano la amani, nifanyie agano la amani. Kuanzia leo mwaka huu nafanya agano la amani na Mungu. Shetelebakanderiaso rimayantolobos. Baba anafanya agano la amani na mtu fulani leo. Wacha hilo agano la amani lianze sasa. Waliokuchukia, waliokukasirisha, waliokuonea, Bwana anageuza, Bwana anageuza, Bwana anageuza, Bwana anageuza. Anaondoa vita, anaondoa kisirani, anaondoa kuonewa, anaondoa kudhulumiwa. Anafanya agano la amani na wewe leo. Oh, hallelujah. Glory to God. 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 Bwana anatawala maisha yetu. Bwana anatawala nia zetu. Zinajawa na amani asubuhi, zinajawa na amani mchana, zinajawa na amani jioni. Hema na dari zetu zinajawa na amani. Mahali petu pa biashara, mahali petu pa kazi, Bwana anaweka agano lake la amani. Bwana anatupatanisha na maadui zetu. Bwana anatupatanisha na waliotuchukia, na waliotutenga, na waliotudhulumu. Anaweka agano la amani. Hallelujah. Shalabaseketelebasa. Amen. How many feel some peace and much peace in their hearts? I feel a lot of peace now. Oh, hallelujah. Bwana anakupa kicheko kuanzia sasa. Manake amani inapokuja kuna furaha, kuna kicheko, kuna furaha, kuna tabasamu. Na inaanza sasa hivi. Inaanza sasa hivi. The opposite of peace is violence and fear and intimidation and manipulation and hate. But God is saying, I'm giving you a covenant of peace. Can you lift up ile mkono inaandikanga? I want you to sign in the spiritual realm. Make your signature right there. Write your signature and say, I agree to this covenant of peace today. Agree it. You know, signing is agreeing, isn't it? Weka signing, weka sign yako katika ulimwengu wa kiroho, anasema I agree with the covenant of peace in my life. In Jesus' name. Bwana asifiwe. Amen. Nina amani,
Nina amani,
nina amani,
nina amani tangu nimpokee Bwana Yesu.
Nina amani,
Nina amani, mbona wewe hauna?
Nina amani,
Mbona wewe hauna tangu nimpokee Bwana Yesu?
Nina nina furaha,
Nina amani, mbona wewe hauna?
Nina furaha,
Mbona wewe hauna tangu nimpokee Bwana Yesu?
Nina furaha, nina ushindi,
Mbona wewe hauna?
Nina ushindi.
Makofi mazuri.
Hallelujah.
Usichoke, we only have two verses ndio tumalize. Bwana asifiwe. Two powerful verses. Tani wa neighbor muongeleshe Kiingereza mpaka juu ulienda shule, mwambie two powerful
Verses.
Muongeleshe Kiingereza mpaka juu ulienda na ukasoma. Mwambie neighbor, we have only two more powerful
Only two verses. Verses verses remaining. Hallelujah.
Oh. Amen. Sasa Pastor Nicholas uko hapo?
Alikuwa hapa.
Pastor Obio uko hapo? Pastor Peter uko hapo? My dear uko hapo? Dorcas uko hapo? Are you ready? Mnashika zamu? Mko sawa? Kimeta uko hapo nyuma? Network iko aje? Uko rada? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bible inasema ewe uliyeteswa.
Uliyeteswa,
Ewe uliye ewe uliye tuendelee hiyo mbele.
teswa, teswa,
Ewe uliye uliyerushwa na tufani
rushwa, tufani, inapovuma
sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Bwana. Sema tena, aha, tufani inapovuma, aha, sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha,
unificha, unificha,
adui, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwa Mungu. Unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwa Mungu. Amen. So wewe ambao ulirushwa na tufani ikakugonga knock out. I see a knock in in your life this year.
Amen. Amen.
They knocked you out, but the Lord is knocking you in. In the name of Jesus.
Amen.
Wewe uliyeteswa na ukateswa sana, sikiliza vile Bwana anasema, siku ya mateso inafika mwisho leo.
Amen.
Siku ya mateso inafika mwisho leo.
Amen.
Siku ya kuteseka ndiyo mwisho leo.
Amen.
The Lord is giving you a new song of victory. Usiyetulizwa, nobody alikutuliza, ulilia peke yako na hakuna mtu aliyekutuliza. Bwana anasema, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri. In other words, the Lord is about to paint us with a new color ambao inapendeza.
Yeah.
Wewe uliyechakaa kwa rangi mbaya uliopakwa, Bwana leo anainua brashi ya utukufu, anakupaka rangi ingine ya kupendeza, ya kuvutia, ya kupendeza, ya kuvutia. Walikupaka mafi, walikupaka weusi, walikupaka dharau, walikupaka aibu, walikupaka machungu, lakini Bwana anafuta hiyo, anakupaka rangi, anakupaka rangi, anakupaka rangi, na sio rangi mbaya, ni rangi nzuri. Bwana asifiwe. Ninyi hamuelewi mambo ya rangi. I wish Mwema angekuwa hapa angekuambia hii rangi wachana nayo. Tunapaka rangi ingine. Hallelujah.
Amen.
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 Ah, geukia jirani yako Mwambie hii rangi umezoea, Bwana anaondoa, ananena na mimi, ananipaka rangi ingine, ananipaka rangi ingine.
Hii rangi umezoea ndugu yangu. Bwana anaondoa. Ananena na mimi. Ananipaka rangi. Ananipaka rangi ingine.
Haleluya!
Amen.
Amenena mwenyewe.
Haleluya.
Utaishi.
Utazidi ukitazama.
Wangapi wanataka rangi ingine mpya? Amini, umechakaa tu, si ndio?
Hallelujah. Amen.
Umechakaa tu, si ndio? Lakini leo Bwana anasema anakupaka rangi ingine nzuri. Anakupaka rangi ingine nzuri.
Amen.
The Lord knows how to paint us good.
Yes.
The Lord is painting someone good today. Bwana anakupaka rangi ingine nzuri. I mean ni rangi, wapendwa.
Yeah.
Ah!
Yeah.
Oh!
Yeah.
Geukia jirani yako mwambie ni rangi nzuri.
Ni rangi nzuri.
Imepakwa na brushi ya Mungu.
Imepakwa na brush ya Mungu.
Ni rangi nzuri.
Ni rangi nzuri.
Imepakwa na brushi iliyo nzuri.
Imepakwa na brush iliyo nzuri.
Ah!
Ah?
Si unaona ka brush katika ulimwengu wa kiroho? Unaona ka brush ka Bwana?
Ka soft.
Sharararaba. Ambia jirani yako shirabaka. Mwambie jirani yako raba shandara.
Ribaza katayabo riabuzai.
Geukia jirani yako mwambie, mfanyie hivyo, mwambie rikayama.
Rikataya bazai.
Shendereba. Rama sokote.
Robo maboze.
Riatayama.
Rima moze.
Geukia jirani yako mwambie ni rangi jo. Mwambie rama seke talaboko.
Rikataya bazai. Taya
Lasheteleba. Hallelujah. Hey. Are you happy? Are you happy? Amen. Ndio maana nikwambia usikae na jirani ambaye ni mchoyo. Ndio maana nikwambia usikae na jirani sura mbaya. Ndio maana nikwambia usikae na jirani sura ndefu.
Ndio hiyo.
Kaa na mtu mzuri aliye na utukufu.
Aliye na tabasamu.
Asikupake marangi, si ndio? Tunapakwa rangi na yeye anakupaka
Marangi. Lord, you make a way where there seems to be no way. He wipes away we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me close to his heart. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way.
Sikiza. Bwana anasema nitaweka misingi yako kuwa yakuti samawi. I don't know what English is that, lakini kama uko na English itamke vizuri. Hallelujah. Hiyo ni design ya rangi haionekanangi hii dunia. Amen. Bwana anasema nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Sijui hiyo ni rangi gani, Peter? Eh? Yakuti samawi. Hatuongei trunks, tunaongea yakuti samawi.
Fair colors.
Fair colors.
Colorful gates.
Yes, actually sio fair colors only. Inaitwa I will lay your stones with colorful gems and lay your foundation with sapphires.
Sapphires. Hallelujah.
Yakuti samawi. Tingiza kichwa chako kwa jirani yako mwambie brother, yakuti samawi. Geukia mwingine kama huyo ako na attitude mwambie yakuti samawi.
Yakuti
Tena mwingine yakuti samawi.
samawi.
Mwingine
Yakuti samawi.
Hebu enda ukaangalie the cost of sapphire, a gram, 1 gram of sapphire. Enda uangalie gharama ya gram moja ya sapphire, utaona ni pesa ngapi. Unasikia Deacon? Sorry, wewe sasa ni pastor. Unasikia pastor?
Yes.
Enda ukaangalie bei ya gram moja ya sapphire uone ni how much. What I mean, the Lord will make you valuable.
Yes.
Do you understand?
Yes.
What I mean, the Lord is going to make you, Reverend Obima, valuable this year. Valuable.
Amen.
Valuable. Geukia mtu mwambie, I am going to be valuable.
I am going to be
Valuable.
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 I am valuable.
I am
I am valuable.
Yes.
I am valuable. Mtu wa valuable anaongeanga hivyo bila maringo.
Mtu wa
Si uringe kidogo sana, kupa nafasi, tembea basi, tembea. Ringa kidogo, tembelea jirani ambaye anajua maringo kama wewe. Tembelee kwa design.
Mimi ni mtu wa dhamana sana.
Tembelee kwa design.
Hallelujah.
Mtembelee kwa design. Mwambie the Lord is making me valuable. Oh, I feel it in my spirit. The Lord is adding our value, and is making us valuable. Yakuti samawi.
Samawi.
Tena yakuti samawi.
Samawi.
Tena yakuti samawi.
Samawi.
In other words, valuable.
Yes.
Amen. Wa thamani.
Oh,
Ndiye wa thamani. Tena
ndiye wa thamani mbele zako, sitaacha kusema
wa thamani. Tena
ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako, sitaacha kuimba
wa thamani.
Ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako, sitaacha kusema wa thamani.
Aha.
Ndiye wa thamani,
Aha.
ndiye wa thamani mbele zako.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Na ya mwisho ndio hii. Ya mwisho ndio nami. Ni Bwana anasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki. Haleluya. Akiki nyekundu. Sasa tumesema yakuti samawi. Yakuti samawi.
Samawi.
Reverend Obima, unakumbuka hiyo Kiswahili? Sema tena Reverend Obima nisikie.
Samawi.
Sasa Peter, tumetoka kwa yakuti samawi. There is another value.
Akiki.
Bwana anasema akiki Nyekundu.
nyekundu.
Akiki
nyekundu.
Hey! Bwana asifiwe. Akiki nyekundu na malango yako ya That is diamonds, precious stones.
almasi.
Hallelujah.
Amen.
Na mipaka yako yote itakuwa ya mawe yapendezayo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, because of your cheap value, that's why wanakulipa hiyo mshahara wanakulipanga. Do you understand? Let me break it down kidogo. Because value yako inakuanga so cheap. Ndio maana ile kazi ukienda kuuliza unaambiwa ile iko hapa ni ya watchman. They look at you kutoka juu mpaka chini, valueless. Ndio maana wanakulipa at 12,000, 13,000, 14,000, 15,000. Kuna kazi moja nilienda kuuliza mahali wakaniuliza mshahara utakaolipwa ni, and that was the year 2006, niliwaambia 70,000. Wakaniambia, "Hey, kwani wewe ni director?" Nikawaambia yes. Hiyo ndio mshahara yangu 70. May the Lord make you so much of value that when they look upon you, they will see value in you. Hata wataanza kuogopa ni price gani wanaweza kukupatia. Bwana asifiwe.
Yes.
Don't walk cheap. Don't live cheap. Turn to your neighbor, tell your neighbor Kiingereza. Don't walk cheap.
Don't
Don't live cheap. Don't eat cheap. Don't wear cheap. Don't wear cheap.
Rahisi.
Ongea na mtu. Mwambie don't walk cheap. Don't live cheap. Don't eat cheap. Sio chips bwana, sio chips. Ni huko Kimeta, huko nyuma. Kimeta huko hapo. Simama, geukia huyo dada mwambie don't walk cheap. Hata wewe geukia jirani yako, wewe naongea na wewe mwambie don't walk cheap.
Hey.
Don't live cheap. Don't eat cheap. Don't wear cheap.
Amen. Don't live cheap because you are not cheap.
Don't eat cheap.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama Mesha tunaelewa hii Kiingereza. Unajua nyinyi majenzi labda muelewi. Lakini tunageuza ujenzi tunasema don't eat cheap.
Usikae maisha ya chini.
Yaani Mungu akiwa juu mbinguni amemakinika kukupaka akiki nyekundu. Sawa, umesema ilikuwa ya ile nimesahau. Samawi.
Yakuti samawi.
Yakuti samawi. Na amekuongezea almasi.
Yes.
Na mipaka yako yote Bwana amesema amekuwekea mawe yapendezayo. And you are for to live cheap. Ninakataa.
Unajishusha.
Ninakataa. Mambo ya cheapness tumeacha. And I decree as a man of God, now in this church we are not going to be cheap. We will not live cheap.
Yes.
We will not entertain cheapness.
Yes.
Ndani yetu.
Yes.
The Lord will make us precious and valuable from now and going forward in the name of Jesus.
Oh Lord. Yes. Amen.
And if you are here and you are telling the Lord, I want to be valuable this year, run, come here.